Mabwawa makubwa nchi nzima ili kukabiliana na uhaba wa maji kutokana na ukame ulioshuhudiwa humu nchini.
Katika kaunti ya Laikipia, watu wanaoishi kando ya mito sasa wanapigania rasilimali hiyo, kwani watumiaji wa nyanda za juu za mito huelekeza maji kwenye mashamba yao na kuwakosesha watumizi wa maji katika nyanda za chini.
Na wakazi wa kaunti ya Laikipia wameirai serikali kuingilia kati na kutafuta suluhisho la kudumu, kwani umekuwa na mgogoro na wakulima wa mashamba makubwa.
Naibu gavana katika kaunti ya Laikipia Reuben Kamuri amesema serikali imeanza mpango wa kusambaza tanki.
Pia ilikuwa inaangalia na kutarajia kwamba kutanyesha, na kwa hivyo tunaanza kuweka mikakati. Jambo moja ambalo tumekuwa tukipanga ni kusaidia wakaaji wa Laikipia County ili waweze kupata matangi ya kuweza kustore ama kuweza kuweka maji ambazo tumepangia 50,000 tanks ambazo tutawapatia kwa muda. Yote haitakuja kwa mwaka huu, lakini tumepanga kwamba during this time kuna 10,000 liters za 10,000 tanks za maji ambazo tutapatia wakaaji wa Laikipia, na pia tutaweka katika mashule ambao hakuna.
Tuwe tukitega maji wakati wa msimu wa mvua, ndio hayo maji tuweze kuyatumia wakati wa drought. Na pia kuhamatisha wananchi, tuwe na public barazas kuwahamatisha ya kwamba ni vizuri hata na wao tuwe tunatumia maji kwa njia inayofaa.
Na mtazamaji.